Kocha wa zamani wa timu ya taifa England Goran Eriksson amefichua kuwa amegundulika kuwa na saratani na ana takribani mwaka mmoja zaidi kuishi. Eriksson ambaye aliwahi kuwa kocha wa kwanza kigeni wa England kutoka mwaka 2001 hadi mwaka 2006 alijiuzulu kutokana na jukumu lake la hivi majuzi kama mkurugenzi wa michezo katika klabu ya Karlstad ya Uswizi kutokana na matatizo ya afya. Kocha huyo aliongoza England kupata moja matokeo yao maarufu, ushindi wa mabao 5-1 dhidi ya Ujerumani mjini Munich Septemba mwaka 2001 na kuwapeleka hadi robo fainali tatu mfululizo kwenye mashindano makubwa. Eriksson mwenye miaka 75 aliiambia redio ya Sweden P1, "Kila mtu anaweza kuona kwamba nina ugonjwa ambao sio mzuri na kila mtu anadhani kuwa ni saratani na ndivyo ilivyo, lakini lazima nipigane nao kwa muda mrefu iwezekanavyo. Ninajua kuwa katika hali nzuri zaidi kwa mwaka mmoja au katika hali nzuri nadhani hata zaidi. Sidhani kama madaktari nilionao wanaweza kuwa na uhakika kabisa. Ni bora usifikirie. Lazima udanganye ubongo wako. Ningeweza kuzunguka kufikiri hilo kila wakati na ninakaa nyumbani na kuwa mnyonge na kudhani nina bahati mbaya na kadhalika."